Wenu, au sio? Sababu nafikiri nyinyi ndo mnafikisha taarifa kwa jamii, so tuna appreciate sana kwa uwepo wenu. Kitu kingine tungependa kutumia kamera zenu na mic zenu kuwashukuru wapenda soka wote na washabiki wa Azam FC kwa ujumla. Walikuwa na sisi kwa miaka mingi sana, tulikuwa tukijaribu kufika stage ambayo tumefika, lakini thanks God tumefika. Wachezaji wamepambana kadri uwezo wao, klabu imepambana kadri uwezo wetu na tumefika. Nafikiri huu ni mwanzo, so tuendelee kuwa pamoja. Nafikiri mengi mazuri yanakuja, klabu inakuwa inakomaa na wachezaji wanakuwa wanakomaa, so mengi yanakuja. Naamini kwa siku moja klabu ya Azam FC italeta kombe la Afrika hapa Tanzania.
Mpaka sasa goli la mama limeongeza kitu gani kwa ninyi wachezaji?
No, bonus yoyote ni kitu cha muhimu sana kwenye michezo kwa ujumla. So nafikiri bonus anayotoa mama ni inatumotivate sisi, sio tu kushinda game, kufunga magoli mengi kadri tunavyoweza, kuweza kukusanya pesa nyingi kadri tunavyoweza pia. Yeah.
Himidi, unaonekana kuwa mkongwe sana kwenye timu, pengine labda unajisikiaje kuwa miongoni mwa watu ambao wameweka historia ndani ya
Nauliza maswali basi leo
Naomba nipe tafsiri ya ukongwe kwanza ili nielewe.
muda mrefu sana? Sawa.
Okay, nafikiri sio kitu kibaya.
Mali mnaingia mbele sana na mapala hapo, sijui nani mnaingia kinyuma mbele mgodemu.
Najitunza, nacheza vizuri ndo maana. So nafikiri hata watu wengi nilioanza nao kucheza nao wengine hawachezi kwa sababu nafikiri kwa changamoto moja na mbili, lakini kwa upande wangu najitunza sana, najali sana afya yangu, najali sana career yangu.
Mzigo wangu tu ala ule mkestedi unaona mimi hata
Nafikiri hiyo ndo siri ya kuwa hapa leo. Yeah.
wanaume sasa, kama wanaume anatengeneza mkono wako, si wanaume wao.
No, nafikiri ni hatua moja kuelekea tunapoelekea. So nafikiri chochote kichotokea leo kinaishia leo, then nafikiri hatua inayokuja sio nyepesi, itazidi kuwa ngumu. So inabidi tufunge mkanda kwenda kupambana na stage inayokuja mbele.
Shukrani sana.